Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Kesho tunafahamu kwamba ni mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 3 mwezi wa 7 2021, dabi ambayo iliahirishwa lakini hatimaye siku ya kesho inachezwa, na tumai kuona kwamba kesho hakutakuwa na makando kando, lakini pia hakutakuwa na shida yoyote ambayo inaweza ikapelekea labda dabi ile kusogezwa muda au kuahirishwa. Kwa hiyo naamini makosa ambayo yamefanyika katika dabi iliyopita, kitu kilichopelekea dabi ile kuahirishwa hayatajitokeza kwa siku ya kesho. Lakini wakati tunaelekea dabi ya kesho, tunaona vikosi vyote vimejiimarisha kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao kidogo naweza kusema kwamba unasisimua mashabiki wote wanaofuatilia soka la Tanzania, wakiwa ni wa ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania, wanafuatilia dabi hii kwa ukaribu kabisa, na wengine nadhani watakuwepo uwanjani kabisa kuona mpira ukiendelea, lakini wengine ambao hawatobahatika kufika uwanjani katika dimba la Benjamin William Mkapa, basi naweza kusema kwamba watakuwa wanafuatilia soka hilo kupitia vingamzi au TV zao na mambo mengine kadha wa kadha. Nadhani kila kitu kitakwenda sawa kama ambavyo mipango inakwenda, na mchezo huo unachezeka majira ya saa 11 jioni. Na tukiangalia dabi iliyopita, matokeo ilikuwa ni 1-1, yani Simba na Yanga walipata draw ya kufungana bao 1-1, bao la Yanga likifungwa na Michael Sarpong na bao la Simba likifungwa na Joash Onyango Achieng. Nadhani tunakumbuka kila kitu, na kama tunavyofahamu kwamba dabi ya kwanza huwa asilimia kubwa tumeshuhudia katika misimu zaidi ya mitano ambayo imepita, huwa wana draw au wana sare, mambo kama hayo, lakini dabi ya pili huwa inapatikana matokeo. So kesho tunatarajia timu yoyote itapata matokeo, iwe Simba au Yanga, ni lazima wapate matokeo. Lakini kuelekea mchezo huo niseme kwamba Yanga Sports Club wamepata pigo, au niseme kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao katika michezo kadha wa kadha wamekuwa wakikosekana, lakini kuna michezo ya nyuma ambayo waliweza kushiriki na kuisaidia kupata pointi 1 au pointi 3. So niseme kwamba wachezaji hawa ambao nakwenda kutajia moja kwa moja watakosekana katika mchezo huo. Mchezaji wa kwanza ni Lamine Moro. Nadhani tunafahamu kwamba Lamine Moro ametajwa katika wachezaji wenye utovu wa nidhamu, so naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa kesho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Shaibu Ninja. Shaibu Ninja yeye atakosekana katika mchezo wa kesho ni kwa sababu ya hana fitness match, ni kwa sababu ya majeruhi ambayo yamemsumbua katika michezo kadha wa kadha. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yasin Mustafa. Yasin Mustafa amepata injury ambazo zimeweza kumfanya akae nje ya dimba kwa siku kadhaa, so naye atakosekana katika mchezo wa kesho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Haruna Nikizimana Niyonzima, kiungo fundi, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa kesho. Naye Haruna Niyonzima naweza nikasema kwamba sababu kubwa ambazo zimepelekea naye kukosekana katika mchezo wa kesho, ametajwa katika wachezaji ambao wamesimamishwa kwa muda ni kwa sababu ya vitendo vya utovu wa nidhamu. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana katika mchezo wa kesho ni Farid Musa. Lakini pia tukiachana na Farid Musa, mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Metacha Mnata. Metacha Mnata nadhani naye alitajwa katika wachezaji ambao wanaonekana kuwa na vitendo vya utovu wa nidhamu, so naye atakosekana katika mchezo wa kesho. Huku pia mchezaji mwingine ambaye naye atakosekana katika mchezo wa kesho ni Michael Sarpong. Na Michael Sarpong naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa kesho, na Michael Sarpong nadhani amejumuisha zaidi katika wachezaji ambao wanaonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu, so naye atakosekana katika mchezo wa kesho. Kama ambavyo nimekutajia wachezaji wote hao ambao wataukosa mchezo wa kesho, unahisi pengo hili linaweza likafanya Yanga Sports Club wakose matokeo? Na tukiangalia baadhi ya wachezaji hao walipatikana katika dabi ya kwanza ambapo Yanga na Simba walitoka draw ya kufungana bao 1-1. Una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.